Mtazamaji wa Global TV, mwandishi msomi naitwa Korumble Babas, na hapo unapopaona sio Sri Lanka, sio Indonesia, sio Uturuki, sio United Kingdom, wala sio Marekani, wala sio South Africa kwa maana Cape Town, ni Babati, ni Babati nchini Tanzania. Na hiyo nyumba tuliwahi kuonyesha nyakati za mchana inavyoonekana, ilikuwa inaonekana hivyo, tukapita hadi ndani nyakati hizo za mchana. Sasa nyakati za usiku kwa juu kabisa unaona, lakini kwa chini pia unaona. Kuna vitu 10 ambavyo huvifahamu juu ya nyumba hii ya mfanyabiashara David Mulokozi ambaye yeye alitupa nafasi Global TV kuwa watu wa kwanza kabisa kuielezea nyumba hii, na sisi hatujafanya hiana, tumepita kwenye kila ambacho wewe ulitaka kukifahamu. Kuna watu walihoji kwamba nyakati za usiku nyumba hiyo inaonekanaje? Sasa kuna vitu 10 vya tofauti sana ambavyo nyakati za usiku katika nyumba hii vinaonekana. Cha kwanza ni masuala ya mwanga. Hapa kuna taa zaidi ya 100 ambazo ni za sola, zote zimefungwa pembeni mwa ukuta na pembeni mwa barabara ambazo zinawaka automatic. Ikifika tu saa 12 zinawaka, ikifika saa 1 kasoro, kwa maana ya jua likishaanza kuchomoza zinazima. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwenye ngazi pia kuna teknolojia ya kipekee ambayo ina sensa za taa kwa chini. Ukiwa unapita nyakati za usiku, automatic ukikanyaga ngazi ya kwanza inawasha taa ya floor ya ngazi ya pili, ya ngazi ya tatu hadi ngazi ya saba ambayo unakuwa umepanda, na ukishakanyaga inajizima pia automatic. Kwa hiyo yenyewe ina sense mtu wakati anapanda inawaka, na ina sense wakati mtu anashuka kwenye hiyo ngazi inawaka. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu pia kuhusiana na taa, kuna taa maalum ambazo zimefungwa chini ya maji. Ukiwa kwenye swimming pool utaona kwamba kuna taa ambazo zinamsaidia mtu hata kama hakuna mwanga wa jua anaweza akaogelea huku kukiwa kuna mwanga ambao ziko chini ya swimming pool ya kuogelea. Lakini pia kwenye bwawa la samaki kuna taa pia zimefungwa ambazo kama unaona hapo samaki wanaonekana kupitia mwanga ambao kuna taa zimewekwa chini ya maji, lakini hizo taa zinamulika na kukupa muonekano wa maji vizuri na unaweza ukaona. Hicho ni kitu cha tatu. Lakini kitu cha nne, nyakati za usiku hapa huwa kuna farasi ambao huwa wanaletwa asubuhi kama sehemu ya maonyesho ya kupendezesha hapa, lakini pia humpa nafasi ya mmiliki wake ambaye ni David Mulokozi, hasa siku za Jumapili kuwatumia kupanda na kwenda kutembea sehemu mbalimbali. Inapofika nyakati za usiku huwa wanaondolewa hapa. Ni kitu cha nne hicho. Nyakati hizi za usiku kama unavyoona wanaondolewa hawa. Lakini pia kabla ya kuondolewa kitakuwa ni kama kitu cha tano hapa, huwa kuna sauti za farasi hao ambao mara kadhaa wamekuwa wakilia, hasa wanapomwona mtu anayemfahamu ama wanapokiona kitu ambacho hawakifahamu. Hicho ni kitu cha tano. Kitu cha sita ambacho pia kiko hapa katika nyakati hizi za usiku. Ukiangalia chini hapa kwenye swimming pool inakupa muonekano wa nyumba. Unaweza kusema imeanza kujengwa kuanzia chini ya swimming pool kutokana na nyumba hii kuwa ya vioo. Kwa hiyo vile vioo vina mwanga ambao unaakisi kile ambacho kinaonekana, yani maji inachukua picha ya nyumba kwa juu. Kwa hiyo ukitazama kwenye swimming pool kama unaiona nyumba iko chini ya maji. Kwa hiyo haya ni maajabu ya sita, pia tumebakiza na maajabu manne. Katika manne hayo, la saba, nyumba hii imejengwa mlimani. Kwa hiyo nyakati za usiku ukisimama juu tu kwa nje unaona mandhari ya mji wa Babati vizuri sana bila kutumia nguvu nyingine. Hicho ni kitu cha saba. Lakini kitu cha nane ni parking ya magari. Nyakati ya usiku inaonekana vizuri sana. Yaani ukiwa hapa kama unavyoziona hizi gari zikiwa zimepaki hapa, kuna taa maalum ambayo ina mwanga mkali kuliko taa zote kwa upande wa nje ambazo zinaonyesha upande huu wa magari. Kitu cha tisa, taa pia ziko hadi juu ya miti. Ukiangalia kuna mti mmoja umefungwa taa maalum kwa ajili ya kushusha mwanga, na ukiangalia ile taa iliyofungwa pale ipo karibu na sehemu ambapo farasi wanahifadhiwa. Hiyo ikiwa ni kitu cha tisa. Kitu cha 10, nyakati za usiku hapa kuna sauti za aina tatu. Sauti kubwa inayotawala nyakati hizi za usiku kutokana na utulivu uliopo hapa ni sauti ya maji ambayo yametengenezewa mfumo wa kuwa yanazunguka kwenye mabwawa ya samaki hapa mawili ambayo yapo, ambapo kunafugwa samaki wa aina mbili, samaki wanasema wanatokea Japani na Korea ambao ni wa rangi rangi kama ambavyo unaona. Kwa hiyo yale maji yanayozunguka hapa ndiyo yanayo.
Tawala nyakati hizi, yani ukifika hapa unasikia sauti ya maji kwa kiasi kikubwa, lakini pia unasikia sauti aghalabu za farasi, lakini pia kuna mziki ambapo unafunguliwa kwa sauti ya chini sana kiasi kwamba kwenye kamera unaweza usisikie, lakini ukifika hapa nyakati za mchana na jioni hadi usiku unasikia sauti hizo ambazo zinakufanya sasa wewe urelax. Kitu kikubwa anachokisema Bwana Mulokozi, yeye anapenda sana maji, kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sauti ya maji utaikuta sebuleni kwake, kwa maana ya mfumo ambao ameuweka wa maji ambayo yanaipendezesha sebule yake, lakini na kwa nje pia inathibitisha hilo kwamba yeye ni muumini na mpenzi wa maji kwa kiasi kikubwa, shabiki wa maji. Ndio maana hata kwa nje utasikia maji hayo yani yanavotiririka. Nadhani unasikia hilo. Hivyo ni vitu 10 katika nyumba hii ambavyo tumekuonyesha na muonekano wake wa nyakati hizi za usiku. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas, na lengo la kufanya haya yote ni nini? Kukuonyesha maisha mengine ambayo labda wewe hujayazoea na mimi nilikuwa sijayazoea, kukupa exposure, kuonyesha kwamba hivi vitu Mtanzania tu anaweza akafanya. Tunaweza kuwa tunavionaga kwenye
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.